Niko na Dominic Salamba na tunakwenda kuzungumza kisports sports hapa. Dominic Salamba anahitaji atuambie mchezo huu kabla ya kuanza ulikuwa na imani fulani fulani hivi. Baadhi ya mashabiki na wadau wa soka walitafsiri tofauti baada ya kuona wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Yanga wakiwa wanamwaga mwaga maji uwanjani. Dominic Salamba, nadhani hili tukio utakuwa uliliona vizuri kweli kweli hili.
Yeah. Ni kweli.
Nataka uniambie lile tukio lile. Ni kweli unaweza kulihusisha pia na tukio la kishirikina, na huenda pia nguvu hizi ndo zimesaidia Yanga kuipa mabao 5-1 kama wengi wanavyoamini, ama kwa upande wako imekaaje hii? Maana imekuwa gumzo kweli kweli hili tukio likiwa linasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa ni washirikina ndio maana wameshinda.
Mi binafsi nafikiri kinachotoa matokeo ni approach ya mwalimu.
Okay.
Kinachotoa matokeo ni ubora wa kama timu, kucheza kama timu, lakini pia na ubora wa mtu mmoja mmoja. Hivi vitu vingine ni mind game.
Ndio.
Tunafahamu kwamba hizi mechi za Simba na Yanga, timu nyingine zina mambo mengi sana sana. Kuna wakati unakuta timu nyingine haipiti kwenye gate la kuingilia kiwanjani, kuna wakati timu zinakuwa zinapindukia, labda zaluka ukuta, kuna wakati timu inafanya vitu vingine vya kuashiria mara taulo, lakini mwisho wa siku matokeo hayapatikani.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati kuna mambo yanafanyika kuweza kutengeneza mazingira ya hofu kwa timu pinzani.
Ndio.
Hata wengine walizungumza na kulikuwa kuna rekodi inazungumzia kwamba tokea mwaka 99 ukiangalia Simba, Yanga hajawahi kupata matokeo dhidi ya Simba kwenye mechi ya ligi, kwani kulikuwa kuna hali ya mvua. Ilikuwa imekaa kwa muda mrefu, ilikuwa inaaminika hivyo.
Yeah. Yes.
Hizo zote zilikuwa ni imani ambazo zipo, na wakati mwingine kama ukizichukulia katika mazingira kama zilivyo, zinaweza zikakuathiri positive au negative. Mpaka ikafika hatua jana kabla mchezo wengine wakaamini kwamba mechi iahirishwe kwa sababu wanaamini kwamba pengine Simba anapata matokeo kwa sababu ya mazingira ya mvua ambayo ilikuwepo, na hata baadhi ya watu wa Simba walikuwa wanazungumza kwamba mvua ni kitu ambacho wao kinawasaidia na watakwenda kucheza kama kambaya na vitu kama hivyo.
Ya mvua imenyesha. Inawapa yes kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo ni mambo ambayo si mambo unaweza ukayaprove scientifically, lakini kutokana katika michezo yanaweza kuwa yanaamsha ari, yanaweza kumfanya mwingine aweze kuwa muoga, lakini kimsingi timu iliyo bora ndio timu ambayo itapata matokeo katikati ya kiwanja. Yanga ambaye alikuwa hajapata matokeo wakati mvua inanyesha takriban kwa miaka 20 na kitu iliyopita, jana amepata ushindi mkubwa kwa magoli 5. Kwa nini? Kwa sababu ya ubora aliyokuwa nao. Kwa hiyo mimi naamini tustick kwenye kuangalia ubora, tustick kwenye kuangalia makosa ambayo timu moja inafanya, lakini pia tustick kuangalia ubora wa mbinu na approach ambayo timu nyingine inakuwa nayo. Kwa hiyo binafsi kama mtaalamu wa mpira, kama mwalimu wa mpira, hivyo vitu havina nafasi, ni vitu ambavyo tu huwezi kuvitoa kwenye jamii, vitakuwepo, lakini kitu kikubwa ni kwenda kuonyesha ubora ambao unakuwa nao katika mchezo husika. Kwa hiyo binafsi sio muumini hivyo vitu, lakini vinatokea na jamii vipo katika kutengeneza hamasa, lakini kitu kingine kuweza kutia hofu kwa upande mwingine.
Ndio. Ni hofu tu na ile ya kumtoa mtu mchezoni ili mwisho wa siku saikolojia yake ukiiteka ni nafasi pia wewe kutumia udhaifu huo kupata matokeo mazuri. Huenda ndivyo ambavyo Young Africans walikafanya hivyo na kuteka pia mchezo na kupata matokeo. Dominic Salamba, mapya Yanga hapa tunazungumza Pacome Zouzoua, lakini pia tunamzungumza Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Wamekwenda kutengeneza combination inayoitwa map. Ukitaja map unataja ramani, lakini wao wamekwenda kutengeneza umoja huu. Unaweza kuzungumza japo kidogo, jana huu umoja kama ulionekana gumzo hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ubora wao sio kwenye mechi tu ya jana. Maanake jana tu wamekuja kuthibitisha pengine, kwa sababu tokea tu mwanzo wa msimu ambacho alikuwa anakifanya Maxi Mpia Nzengeli tulikuwa tunakiona.
Yeah. Ndio.
Ziki msimu huu alivyokuja, amekuja na kasi ya ajabu, skills zake, maarifa alionao, ubunifu, lakini uwezo wake kuweza kushuti na kutoa assist ambazo zinakuwa ziko clear kwa 100%. Ukija kwa upande wa Pacome, the way ambavyo anaweza kudribble mpira, akili yake, first touch yake anapochukua mpira, amekuwa na maarifa makubwa sana kuweza kujua mpira kuutoa kwenye mazingira magumu kupeleka kwenye mazingira rahisi. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wakifanya Yanga iweze kuwa na jeuri kubwa, kwa sababu mtu mmoja anaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, ambapo pengine vitakiwa vifanywe na watu wawili au watu watatu. Kwa hiyo ni combination ambayo imekuwa ina ubora mkubwa sana, na hata ukiangalia kwa maana kwenye ufungaji wamekuwa na uwiano mzuri wa namba. Kwa hiyo safu ya kiungo cha maji cha Yanga imekuwa inaisaidia timu, na ndio maana unakuta wakati mwingine wanapata matokeo bila kupata msaada mkubwa wa washambuliaji. Utaangalia Jana katika magoli matano, maana yake ni goli moja tu ambalo limefungwa na typical striker kwa maana ya Musonda. Magoli mengine yote yamefungwa na viungo washambuliaji ambao jukumu lao la kwanza si kufunga, ni jukumu la pili, kutokana na weledi na uwezo walionao unawasaidia.
Viungo, yes.
Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo Yanga wamekuwa wakijivunia, achilia mbali safu yao ya ulinzi, achilia mbali golikipa wao, wing back zao, uwepo wa watu wao watatu unafanya Yanga waweze kuwa na option nyingi, kwa sababu wanaweza kutumia kama namba 10, lakini kuna wakati mwingine wanaweza kutokea pembeni, na ambapo wanakuwa na switch ndio wanafuata mpinzani washindwe kuweza kuwahendo katika mazingira katika mchezo usiku.
Ndio.
Kwa nafikiria ni miongoni mwa combination ambayo imefanya vizuri, itaendelea kufanya vizuri katika msimu huu na pengine kuweza kuwasaidia katika michuano ya kimataifa.
Ndio, kwa kumalizia Dominic Salamba, wengi wanazungumza wanasema kama vile mbio za ubingwa sasa zimekwisha baada ya kipigo hiki cha mabao 5-1. Kwa upande wako, mimi naona kama bado mapema sana hivi.
Nafikiri hayo ni maneno ya kishabiki kwa sababu ukiangalia ligi yetu ina timu 16. Timu 16, maana kama utazungumzia kila timu inapaswa kucheza michezo nafikiri 30 kwa msimu. Michezo 30 mpaka saa hizi tupo kwenye Yanga ipo kwenye raundi ya 8, Simba ipo kwenye raundi ya 7. Ukizungumzia raundi ya 8 katika michezo 30 bado kuna mechi 22 ambazo mpaka saa hizi hata robo ya yani ile nusu ya mechi hazijafika. Kwa hiyo kwa maana mbio za ubingwa bado sana, bado sana. Hizi ni hapa ni mwanzo, isipokuwa tu kama ukichukulia positive matokeo ya jana na ukachukulia negative inaweza kwenda kuathiri matokeo yanayokuja, kwa maana kwamba kama Simba watashindwa kupata utulivu kwa haraka inaweza kwenda kuwatoa kwenye mchezo na ikawapa Yanga faida ya ziada. Na kama Yanga wataichukulia kama ni positive motisha, kwa maana ukiangalia tokea mechi ya Azam, ukija mechi ya Singida, mechi ya Simba, inaweza kwenda kuongezea kitu, wakaamini kwamba kama wameweza kupata mechi tatu ngumu na wakaweza kuvuna alama 9, basi wakatengeneza mazingira ya motisha ili kwamba kila anayekuja kupata matokeo inaweza kwenda kuwasaidia.
Ndio.
Lakini kwa maana ya numbers bado timu yote, sio wao tu, hata Azam, hata timu nyingine inaweza bado kuchukua bingwa. Ubingwa unaweza kuchukuliwa na timu yoyote. Mpaka sasa ukiangalia idadi ya mechi zilizobakia na ambazo zimechezwa, timu yoyote ile, hata yule ambaye ipo wa mwisho kwenye mkiani, sio Geita nafikiri au nani, bado ana nafasi ya kuchukua bingwa.
Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana Dominic Salamba.
Asante ndugu yangu.
Ndio. Yes, lakini watu jana vipi, mambo yalikuwaje kwenye mambo yetu yale kubetika na Salamba? Watu walivuna mikeka? Maana mimi uliniambia kabla na wa Data Sports wengi walifahamu kabla, ilikuwa kama siku 3-4 hivi kabla ya gemu uliweka mambo hadharani, ulimwaga mchele hadharani. Vipi jana watu walifuatisha na waliondoka na mizigo?
Ujue kuzungumza ukweli au kuzungumza kisayansi au kufuata tathmini ya kina ni kitu kimoja. Jambo la pili ni yule ambaye anakuwa anasikiliza, ana hiari.
Okay.
Kama utaamua kuweka mapenzi mbele, maana yake huwezi kufanikiwa kwenye hizi michezo ya kubashiri. Wakati mwingine unaweka mapenzi pembeni, unaangalia uhalisia. Kwa hiyo wale ambao walitufuata na wakaamua kuacha ushabiki, jana mvuna wengi sana. Mmoja alinipigia simu, yuko maeneo ya Katavi, alipata ushauri wangu na alitia shilingi 300,000 na alipata bahati ya kupata milioni 9 katika siku ya jana, na akanataka anitumie walau kidogo vocha, nikamwambia hapana, mimi jukumu langu ni kutoa kodi, ni kutoa nyeupe watu waweze kuziona.
Ndio. Ala. Bana.
Kwa hiyo wengi wamefanikiwa na tuko nao pamoja, kwa sababu tunachokifanya hatufanyi kitu cha miemko.
Yeah.
Hatupo kufanya hivi vitu pengine kwa ajili ya kuipendelea timu fulani. When it comes kwenye kufanya mambo ya kubashiri, kuandaa hizi options za kubeti, maana yake tunakaa tunatumia formula na ubunifu wa hali ya juu ili kuweza kutoa kitu ambacho kinakwenda kwa watu.
Yes.
Watu wanalipia saa hizi, wanatoa gharama zao. Kwa hiyo huwezi ukatengeneza kitu ambacho kwa kuangalia miemko.
Ndio.
Okay, wakati mwingine inaweza katokea usifanikiwe kwa 100%, lakini ni kutokana na mambo ya kimchezo. Lakini so far so good, wale ambao wanatufuatilia wanaweza kuona faida na hasara za kuwa kwenye Jamvika na Salamba. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kutufuatilia. Matokeo jana tuliyazungumza, matokeo ya Mamelodi tuliyazungumza, matokeo ya Simba na Ahly tulizungumza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifahamu, na hata jana tulizungumza kwamba patakuwa na zaidi ya goli 3, na tukawa tumesema kwamba Yanga atakuwa na nafasi ya kushinda, achilia mbali ubora alionao, lakini pia mapungufu ambayo Simba wako nayo. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu kizuri kwangu na tulishazungumza. Kwa hiyo watu tu ni kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu, kwa maana kupitia kwenye Instagram yetu, YouTube channel yetu, lakini pia kwenye Twitter kuweza kuona nini tunafanya kama Jamvika na Salamba na kuweza kulipia kama ambavyo utaratibu unajieleza. Kwa hiyo binafsi nimefurahi na kuona kwamba kile ambacho tunakifanya kimekuwa kina positive result katika jamii.
Sawa, nakushukuru sana Dominic Salamba, na tunaendelea pia kubetika.
Asante sana ndugu yangu. Tuko pamoja na sijui kama ulifurahi au uliumia.
Asante sana. Mimi nilifurahia baada ya kula mkeka, lakini kama ulikuwa unamaanisha nini?
Ulifurahi eh? Kumbe ni mkeka. Kumbe ni mkeka. Sio zile amsa.
Mimi nilifurahia mkeka.
Mkeka. Basi nashukuru kwa hilo.
Nikaweka, nikaangalia pale Salamba alivyopanga odds, nikachagua odds zangu, nikatia na mimi nikapata kidogo kitu, shughuli ikaisha.
Kwa hiyo leo yako kwatu.
Helo yangu kwatu.
Asante sana.
Ndio. Ndio, ni Dominic Salamba huyo amemaliza hivyo. Mimi naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala haujakosea. Wacha nikwambie kwamba tunapoa nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao bwana, anahitaji kujiunga na msimu wa masomo mwaka 2024. Wanapokea vijana wanaotaka kuhamia kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Udahili unafanyika shuleni Sullivan Provost kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea, kwa malipo ya shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Unakosaje kumpeleka kijana wako shule? Ina vionjo mbalimbali bwana, wanafundisha lugha ya Kichina, wanafundisha music, lakini pia wanafundisha kilimo, biashara. Unasubiri nini? Kazi ni kwako. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports, no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Eden Baye.